For the public consumption. Gentleman is here.
Now, it was this documentary that claimed, which we know wasn't true.
Yeah, check this out. We don't talk about things that are nonsense. We don't even entertain nonsense, my brother. So we're not even going to even go there with all due respect, but I appreciate you as a journalist asking. Thank you.
Because you listen, 7 years ago, I'd have been like, yo, did you hire somebody to kill Pac? But no, you do it like a journalist.
Yeah, no, I mean, we wouldn't even get into nonsense like that. You know what I'm saying? It's nonsense.
Which we never believed, by the way.
Yeah, thank you.
Sauti unaoisikia hapo ni ya rapper Diddy kupitia interview ambayo alifanya zamani na Breakfast Club kupitia Power 105 na DJ Envy, Charlamagne the God, lakini pia Angela Yee way back. Na hapo alikuwa akilijibu swali la Charlamagne the God ya kuwa kama ni kweli alihusika kwenye mauaji ya mwaka 1996 ya Tupac Shakur, lakini pia kukana kwanza kwa kusema kwamba anashukuru amemuuliza, ni amekuwa na ujasiri Charlamagne the God kumuuliza kama mwandishi wa habari, lakini hiki ni kitu ambacho hakipaswi kuweza kupewa nafasi kwa kuzungumziwa, kwani ni kama upuuzi, yani kuweza kuzungumzia kitu kama hiki katika nyakati za muda ule, yani kipindi ambacho walikuwa wakifanywa mahojiano hayo, na kuwa wasipende kuentertain hicho kitu, yani akukana moja kwa moja kama alihusika ama la. Lakini ufahamu tu Keefe D ambaye amekamatwa mwezi uliopita, kwenye moja ya interview ya Art of Dialogue aliweka wazi kuwa alilipwa kiasi cha dola milioni 1 kuweza kukamilisha mauaji ya Tupac, na kusema kiasi hicho cha fedha alilipwa na Diddy ambaye alimuomba kwamba aweze kukamilisha mauaji hayo na kuwa atamlipa kiasi chochote cha fedha ambacho atakihitaji. Bado uchunguzi unaendelea, bado kesi ya Keefe D kuhusishwa na mauaji ya Tupac inaendelea, lakini ni siku za hivi karibuni rapper 50 Cent kupitia kwenye ukurasa wa Instagram aliendelea kumhusisha rapper Diddy kuwa amehusika na mauaji ya Tupac Shakur, na hii kutokuwa mara yake ya kwanza kufanya hivi tangu mwaka 2016, kwani aliwahi kufanya hivyo na hata kwenye moja performance kupitia The Final Lap Tour alizungumzia swala hili. Sasa kaka wa Tupac Shakur aitwaye Mopreme, kwenye mahojiano ambao Keefe D aliwahi kufanyiwa zamani na Art of Dialogue siku ya jana Jumatatu wiki hii, Mopreme Shakur, kaka wa Tupac, alikaa kwenye interview hiyo na kuweza kuclear, yani kudai kuwa miaka ya 2000, kipindi ambacho taarifa zilikuwa zimechukua nafasi kwa Diddy kuhusishwa na mauaji ya Tupac Shakur miaka ya 90, Diddy mwenyewe alimpigia simu kaka huyu wa Tupac na kumwambia kwamba hahusiki na mauaji ya mdogo wake. So hii ni kwa mara ya kwanza Mopreme Shakur ni kama ameonekana kumtetea Diddy, ambapo aliweza kurekodi na kusema kwamba ni Diddy mwenyewe ambaye alimpigia simu miaka 2000, na TMZ ameweza kusema kwamba huenda simu hiyo ilipigiwa mwaka 2008 kutokana na mwandishi wa habari Chip Phillips kuandika makala kupitia Los Angeles Times kumhusisha Diddy na mauaji ya Tupac, ambapo hii ndio ilipelekea Diddy kuweza kumpigia simu kaka huyu na kumwambia kwamba hahusiki hata kidogo na mauaji ya Tupac. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea, na ufahamu tu bado kesi ya Keefe D haijaanza kusikilizwa mahakamani baada ya kutaka kusikilizwa kwenye wiki ya kwanza na kushindikana na kuahirishwa mpaka hapo mbeleni. Kinachosubiriwa ni kuona atazungumza nini baada ya kwenye interviews kadhaa kuweza kudai kwamba anahusika na mauaji ya Tupac, lakini pia kumtaja Diddy. So for now kwenye kesi atazungumza nini, tunasubiri. Hii hapa ni SnS Managing.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.